Natumaini ubuheri wa afya kabisa, mtazamaji wa Zone Media. Umekuwa ni mtu muhimu sana katika media yetu, ukiendelea kutupa sapoti na kutuunga mkono katika taarifa zetu. Nikushukuru sana. Taarifa ambayo niko nayo hapa inahusiana na kile ambacho Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikizungumza siku ya jana, ambapo aliweza kuhutubia taifa akiwahutubia wananchi wa Iran, akitoa ujumbe moja kwa moja kutokea Tel Aviv dhidi ya mambo yote ambayo yanaendelea baina ya Israel pamoja na Iran, ambapo jana waziri mkuu huyo alitoa hotuba kali isiyo ya kawaida kwa wananchi wa Iran, sio kwa viongozi wao bali kwa wananchi wa kawaida. Alianza kwa kuwakumbusha jinsi walivyoshindwa kwenye kile anakiita vita vya siku 12, kisha akatoa ahadi kubwa kwamba endapo Iran itakuwa huru, basi Israel italeta teknolojia ya maji ya kisasa kuokoa mito, maziwa na mabwawa yaliyokauka. Lakini ndani ya maneno haya kuna siasa, kuna propaganda na kuna ujumbe wa kuchochea mabadiliko. Je, ni msaada wa kweli au mkakati wa kisiasa kuipiga Iran chini ya nguvu ya maneno? Leo tunaivunja-vunja hotuba hii kipengele kwa kipengele ili ujue maana iliyojificha dhidi ya hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Lakini kwenye hotuba hii pia aliwataka wananchi wa Iran waweze kuchukua maamuzi ya kuweza kuipindua serikali yao. Madai ya kwanza kabisa dhidi ya kile alichokiita kwamba Irani iliweza kuanzisha vita vya siku 12 na kushindwa vibaya, lakini vile vile akasema kwamba viongozi wa Iran ni waongo, kila mara wamekuwa hawasemi ukweli dhidi ya wananchi wao. Lakini vile vile amekumbusha kauli ya rais wa Iran kuhusu matatizo makubwa ya maji, umeme, pesa na mfumuko wa bei. Ukiangalia vizuri katika muktadha wa kisiasa kwenye masuala ya kivita au kijeshi, ni kwamba waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwa alivyozungumza juu ya madai kwamba Irani ndiyo ambayo ilianzisha vita vya siku 12 sio kweli kabisa, kwa sababu ukiangalia vizuri Israel ndiye ambaye alikuwa ni kinara katika kuanzisha vita hivi baada ya yeye kuweza kuishambulia Iran kupitia vituo vyake vya nyuklia vya Natanz, Fordow pamoja na Isfahan. Ndipo ambapo Irani iliweza kujibu mashambulizi hayo kwa Israel kwa kupiga kwenye maeneo ya kijeshi na sehemu zingine. Na hata kwenye vita vile vya siku 12 Irani ilikuwa haanzi kumshambulia Israel pasipo kushambuliwa kwanza. Yaani yeye alikuwa ni mtu ambaye anajibu mapigo kwamba akishambuliwa kisha na yeye anakuja anashambulia. Kwa hiyo kwa maneno ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu hapa ni ameongopa kwa kusema kwamba Irani ndiyo ambayo ilianzisha vita katika vita vya siku 12. Lakini kwenye upande mwingine, kwenye upande wa hali ya maji na uchumi wa Iran, amesema kwamba Iran iko kwenye hali mbaya, hakuna maji safi na baridi hata kwa watoto. Amekosoa unafiki na dhihaka ya viongozi kwa wananchi. Yawezekana ile kauli ambayo alitoa rais wa Iran Masoud Pezeshkian kwamba nchini mwake kuna matatizo makubwa ya maji, umeme, pesa na mfumuko wa bei inatokana na hali halisi ambayo imetokea kwenye madhara ya vita vya siku 12, kwa sababu katika mashambulizi ambayo Israel iliweza kuyafanya tuliona idadi ya vifo ambavyo vilitokea nchini Iran ilikuwa ni zaidi ya watu 1000 waliweza kuuawa. Sasa pasina shaka kabisa kwamba Israel iliweza kushambulia maeneo muhimu, mfano sehemu za kuzalisha umeme, lakini Israel ilisababisha pia uharibifu mkubwa wa majengo, lakini hata vyanzo vingine vya maji viliweza kuathirika. Sasa bado Irani imekuwa ni nchi ambayo imekuwa ikieleza ukweli wa juu ya mambo ambayo yamekuwa yakitokea katika nchi yake. Viongozi wao wamekuwa sio watu wa kuficha kile ambacho kinajiri. Hata kwenye vita vya siku 12, takwimu za vita, ina maana majeruhi pamoja na vifo, zilikuwa zinatolewa kwa usahihi mkubwa, tofauti na nchi ya Israel kwa kile ambacho walikuwa wakikieleza. Na huo ndio ukweli ambavyo umesimama hivyo. Yaani hakuna janja janja ambazo zinaweza zikazungumzwa kwenye jambo hili, kwa sababu Irani ilikuwa wazi, kulikuwa kuna uhuru na uwazi kwamba wanaeleza kila hatua ambayo inajiri katika nchi yao. Kwa hiyo hapa kauli ambayo Masoud Pezeshkian alizungumza inawezekana ndio Netanyahu ameitumia kama fimbo ya kuwachapia Iran kwenye upande wa maneno. Lakini kwenye upande wa tatu ni uwezo wa Israel katika teknolojia ya maji. Netanyahu amejinasibu kwamba nchi yake ya Israel inachakata upya 90% ya maji taka na ni nchi namba 1 duniani. Netanyahu pia amesema inaongoza kwenye teknolojia ya kuondoa chumvi kwenye maji ya bahari.
Desalination kwa Kiingereza. Lakini vile vile Netanyahu amesema kwamba karibu kwa miaka 10 iliyopita Netanyahu alifungua chaneli ya Telegram kwa wa-Iran kufundisha usimamizi wa maji, na alitoa takwimu kwamba kwa muda mfupi tu Wairani wengi waliweza kujiunga kwenye chaneli hiyo ili kuweza kupata masomo ambayo Netanyahu alikuwa akiyatoa katika chaneli hiyo ya Telegram. Sasa muktadha wa kisiasa kwenye ujumbe huu wa Netanyahu, yawezekana kweli kuna matatizo ya maji na nchi ya Iran ni nchi ambayo imezungukwa na ukanda mzima wa maji, yani nikizungumzia bahari. Hapa Netanyahu amekosoa kwamba kwa nini viongozi wa Iran wanashindwa kutumia teknolojia madhubuti kwa ajili ya kuweza kuchakata maji ya chumvi ya baharini kisha kuleta maji safi katika nchi ya Iran, ikiwa Israel kwa anavyosema kwamba imefanikiwa kufanya hivyo na raia wake wanaishi katika maisha ambayo sio ya kuteseka kwenye upande wa maji. Sasa unaweza ukajiuliza hiki kitu ambacho Netanyahu anakizungumza hapa, je, kipo hivyo au kuna namna ambayo anazungumza tu kwa sababu ya kuwachapa kwa fimbo ya maneno hawa wananchi wa Iran? Kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kwamba alikuwa akitoa elimu ya masuala ya utengenezaji wa maji kupitia channel ya Telegram, kwa mujibu wake yeye amesema Wairani wengi waliweza kujiunga. Sasa hakuna ushahidi kamili ambao unaonyesha ni kweli kwamba Wairani walijiunga kwenye hilo au ni propaganda za kisiasa ambazo Netanyahu ameamua kuzileta kwa viongozi wa Iran. Tukiwa bado kwenye mwendelezo wa kuweza kuichambua hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliyoweza kuielekeza kwa raia wa Iran, jambo lingine ni kuhusu ahadi kwa Iran endapo itakuwa huru. Sasa basi, Benjamin Netanyahu amesema kwamba ikiwa viongozi wa Iran wataweza kuondolewa madarakani, yani baada ya maandamano kuweza kufanyika kwa raia wa Iran kuweza kuondoa uongozi ulioko madarakani, tukizungumzia kiongozi mkuu wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Said Ali Khamenei, lakini rais wa Iran Masoud Pezeshkian na viongozi wengine, Israel italeta wataalamu wake wa maji kote nchini Iran. Yani iko tayari kupeleka wataalamu wa maji katika nchi ya Iran kwa ajili ya kuweza kupeleka teknolojia na kusovu matatizo ya maji ikiwa Irani itakuwa huru kufanya hivyo. Kwenye hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alizungumzia pia kwenye suala la ukosoaji wa utawala wa Tehran. Alisema kwamba utawala unaleta umaskini na udikteta badala ya maendeleo, lakini alizungumza pia kwamba kwa miaka 46 wa Iran wamekosa haki za msingi za binadamu, uhuru wa kujieleza, kuandika na kuimba. Lakini vile vile amesema kwamba vitabu vya wapinzani huchapishwa nje ya Iran kutokana na ukandamizaji. Vile vile viongozi hukimbia wakati wa shida badala ya kukaa na kusaidia wananchi. Netanyahu kama vile kwenye hotuba yake ameamua kuwaandama viongozi wa Iran. Lakini alizungumzia kwenye upande wa matumizi mabaya ya fedha kwamba badala ya kuwasaidia wananchi mabilioni ya dola hutumwa kwa Hamas, Hezbollah na Wahuthi, na vile vile wanapuuzia hospitali, shule na miundombinu ya ndani. Hata nyuma kidogo Netanyahu alizungumzia kwamba ni bora zile fedha ambazo Iran inatumia kuweza kuwasaidia makundi ambayo yanahusika moja kwa moja na kupigana na Israel, ni vyema basi wangewekeza kwenye shule, hospitali na miundombinu mingine kama barabara na sehemu zingine. Lakini vile vile alitoa wito kwa wananchi wa Iran kwamba amewahimiza kuthubutu kuota na kuchukua hatua kwa ajili ya uhuru, lakini kutoka mitaani kudai haki na uwajibikaji, manake hapa ni kuandamana, lakini kupinga udikteta na kujenga maisha bora. Hiyo ni sehemu ya hotuba ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu juu ya wananchi wa Iran. Lakini akazungumza kwenye upande wa msimamo wa Israel na dunia kwa ujumla kwamba Netanyahu aliahidi kwamba yeye ataweza kusimama na wananchi wa Iran wakati wote, lakini Israel na dunia nzima ya watu huru iko upande wao, na amesema kuwa utawala wa Tehran hautadumu muda mrefu kutokana na matendo ambayo wanayafanya kwa raia wake. Hiyo ni kwa mujibu wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwenye hotuba yake aliyoweza kuitoa hapo jana kwenda kwa raia wa Iran. Mwisho kabisa akamalizia kusema kwamba ndoto ya Iran huru, kwamba uhuru, maji ya kutosha, uchumi kupona, watoto kuwa na furaha. Lakini anaweka nukuu ya Theodor Herzl kwamba ukitaka si ndoto bali lazima ufanye. Pia amesema kwamba Irani huru inaweza kuwa ukweli kama wa Irani wakitaka wenyewe.
Hotuba hii ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imeonekana kwamba ni propaganda na siasa ambayo Netanyahu anaamua kuiingiza kwa raia wa Iran, kwamba kupandikiza mbegu ili waione serikali yao kama ni serikali ambayo haisikilizi, haijali wala haithamini maisha ya wananchi wake. Mtazamaji wa Zone Media, kama bado ulikuwa hujapata tafsiri sahihi ya hotuba ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwenda kwa wananchi wa Iran, basi nimeweza kukudadavulia kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye maelezo sahihi kabisa. Usiache kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.